Kuna wanawake wanapamba nywele, ukiangalia huko kwenye nywele ni mtihani, anapamba nywele kichwani na utafikiri ni joka ambalo limejiviringisha mfano wa kata ya kubebea mzigo kichwani. Anafanya hayo yote ili aonekane mrembo, aonekane amejipamba vizuri, aonekane ni mzuri. Sasa tambua ya kwamba ipo siku ambayo uzuri na mapambo hayo hayatofaa lolote mbele ya Allah jalla fiula, na kitakachoenda kubakia ni matendo yako. Allah akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawake awaambie wasidhihirishe mapambo yao. Huko kwetu sasa, na wazungu wamewapambia na wametupambia mapambo ya kila aina. Mwanamke anatoka hapo anatembea njiani, utafikiri ni kitu gani? Ndugu Waislamu, hasa ewe dada wa Kiislamu, ya man akramaki Allahu bi ni'mati al-Islam, ewe mwanadada, ewe mwanamke, ewe mwanamama ambaye Allah amekukirimu neema ya Uislamu, i'lami anna al-hijaba laysa qayidan ala hurriyatik, tambua ya kuwa hakika stara sio kifungo cha uhuru wako wewe. Stara Allah hajaiweka ya kwamba iwe ni sehemu ya kifungo katika kupata uhuru wako, wala ihanatan likiramatik, wala stara sio udhalilishaji au sio udhalilishwaji wa uhuru wako. Wapo wanawake ambao wanathubutu kusema ya kwamba haya mambo ya kujifunika funika, hii sheria ya kujifunika funika manguo hii imekuja kutuondolea uhuru wetu sisi wanawake. Kumbe Allah jalla jalaluhu yeye anawatambua zaidi kuliko vile ambavyo wanavyojichukulia wao. Bal huwa sitrun wa iffatun wa ta'atun li rabbika alladhi khalaqaki wa ya'lamu ma yuslihuk. Bali tambua ya mwanamke ya kuwa hijabu ni stara, hijabu ni usafi na ni utiifu kwa Mola wako aliyekuumba wewe mwanamama, na yeye Allah anajua kuliko vile ambavyo unavyofikiria. Allah yeye anakutambua zaidi. Allah jalla jalalu anatambua thamani yako wewe mwanamke. Na Allah akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam awaamrishe wanawake wote kustiri, kujistiri vilivyo kabisa. Angalia ndani ya surati Ahzab aya nambari 59, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Ewe Muhammad, Allah anamwambia waambie wake zako na watoto wako, mabinti zako na wanawake wote wa Kiislamu, waambie wafanyaje? Waambie wateremshe juu yao nguo zao, wateremshe nguo zao. Ndio kwanza wanawake wa kileo baadhi yao wanapandisha juu nguo zao, wanavaa hivyo vinguo, utafikiri wamevaa kitu gani? Mwanamke amevaa nguo fupi. Wengine wakaona sasa haitoshi, wanavaa vichupi kabisa. Kila mmoja ni itikadi yake. Wanawake wote wanaotembea hivyo ni wanawake ambao wanatangaza biashara. Sasa wapo wale ambao wanaona biashara haitoki, kuja na matangazo mjini, wanatembea na hivyo vinguo vifupi njiani ili waonekane vizuri. Wapo ambao wanaodai wanasema hakika joto ni kali. Subhanallah. Sikiliza, joto la duniani ni cha mtoto wewe. Joto la siku ya Kiyama ni jambo lingine, siku ambayo jua litateremshwa, jua litakuwa karibu na watu, na watu watatokwa na majasho siku hiyo kwa joto, na watu watatokwa na majasho ambayo wapo wengine watazama kupitia majasho yao kulingana na majasho yao na madhambi yao. Wapo wengine watatokwa na jasho na watazama katika madimbwi ya majasho mpaka miguuni, wengine watazama mpaka katika viuno vyao, wengine majasho yatapanda mpaka vifuani, na wengine itapanda mpaka shingoni, wanakaribia kuzama kwa madhambi walioyafanya duniani. Hiyo ndio siku ambayo ni kali, hiyo ndio siku ya kuogopwa, hiyo ndio siku mbaya ndugu yangu. Leo unasema eti mimi kuvaa nguo ndefu siwezi, nahisi joto nitakuwa mwekundu. Asema nitakuwa mwekundu kwa jasho. Huko kuna vitu wanavitumia ambavyo ni vya kihovyo.
Joto duniani, duniani kuna joto. Kaburini sasa, ndugu zangu, kaburini ndio kuna joto kabla ya hiyo siku ya akhera. Kaburini kuna joto siku ile ambayo unaingizwa ndani ya kaburi lako, unawekewa ubao, kisha tani na matani ya udongo yanakuja juu yako. Hapo ndio utaonja na utaona joto la kaburi. Wakati mwingine ardhi inapata joto, mvuko unakuwa mkali, mpaka hata viumbe na wadudu wanaoishi ndani ya ardhi wanapanda juu kutokana na joto la ardhi. Wewe leo unasema kuna joto duniani. Wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe ambaye nywele zako unazozipamba, kuna wanawake wanapamba nywele, ukiangalia huko kwenye nywele ni mtihani. Anapamba nywele kichwani na utafikiri ni joka ambalo limejiviringisha mfano wa kata ya kubebea mzigo kichwani. Anafanya hayo yote ili aonekane mrembo, aonekane amejipamba vizuri, aonekane ni mzuri. Sasa tambua ya kwamba ipo siku ambayo uzuri na mapambo hayo hayatofaa lolote mbele ya Allah jalla fiula, na kitakachoenda kubakia ni matendo yako. Sikiliza ewe mwanamke, sikiliza wanawake hawa wa Kiislamu waliotangulia, sikiliza wanawake wa masahaba waliokuwa wakipupia kujistiri, lakini waliokuwa wakijitahidi katika stara zao na wakiwa na haya, kwa sababu walikuwa wakifahamu ni wana wakijua ya kwamba hakika ya uzuri wa kweli upo katika kumtii Allah jalla jalalu, uzuri upo katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na heshima ya nafsi zao. Baadhi ya wanawake wa leo ni mtihani, wanakuambia mimi ninajistiri, mimi ninajipamba, mimi ninavaa ninavyotaka na mtu haniingilii katika mambo yangu. Sasa nataka nikupe zawadi, na zawadi hiyo uweze kuitambua. Nataka nikupe zawadi, ewe mwanamke ambaye mwenye kuunganisha nywele kichwani, na wewe ambaye kazi yako ni kuwaunganisha watu nywele. Maana kuna watu wamekaa kazi yao ni kusubiri tu watu waweze kuwaunganisha watu nywele na kuwasuka nywele katika mtindo ambao usiokubalika katika Uislamu. Alafu unakuta ni mwanamke wa Kiislamu na anabadilisha kila aina ya msuko ili watu waone staili msuko. Tena sasa hivi wapo mpaka wanaume na wao wanasuka, wapo mpaka wanaume na wao wanaunganisha nywele kichwani kama wanawake. Sasa pokea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha, anna imra'atan sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qalat ya Rasul Allah inna ibnati asabatha al-husba fatamarraqa sha'raha afa asila fihi. Hadithi ambayo ameisimulia Asma mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Asma anasema ya kwamba mwanamke mmoja siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hakika binti yangu amepatwa na maradhi ya surua, maradhi ya surua, nywele zake zikaanguka na zikakatika. Sasa ya Rasulullah, nimekuja kwako, ninaomba ruhusa yako niweze kumuunganisha mwanangu nywele. Ni kipi Mtume alijibu na ni yapi Mtume aliyazungumza baada ya kujiwa na mwanamke huyu? Kwa kawaida mtu akija kwako akakwambia nina jambo fulani, ninaomba unisaidie, nina maradhi fulani, umuulize maradhi hayo imeanza lini, umetumia dawa, imekuwa kwaje? Lakini angalia majibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyomjibu